Hello viewers, how are you my people? How are you my guys? Yes. Oh, see Kuroiler to my legs. Zero distance with my legs. You see this Kuroiler, they don't have water. They don't have food. They have finished everything. Now they are just following me, hey, eating my fingers. Hello. How are you my chickens? Yes, this is Kuroiler kama ambavyo mnawaona wako vizuri, wamechangamka vizuri, wamekuwa wakinilaki hapa, wanataka chakula, maji, wananifuata kweli, unaona eh? Unaona wapo karibu kabisa na miguu yangu na wengine wanadonoa miguu yangu. Hello, welcome back to my YouTube channel. This is hey. Now is Restuta Tadei TV. It was Testimony Kuku TV. Now Restuta Tadei TV. Tuzoee hili jina. My people, tuzoee hili jina. Tumebadilisha jina la chaneli yetu. Sasa ni Restuta Tadei Kuku TV. Kwa sababu tumepata ushauri kutoka kwa YouTube kwamba tubadilishe, turekebishe baadhi ya vitu ili chaneli yetu iweze kuwa recognized na iweze kuenda vizuri. Kwa hiyo baadhi ya marekebisho ndo hayo, kwamba tunarekebisha vitu kidogo kidogo. Tutarekebisha vitu vingi kwenye chaneli yetu. Kwa hiyo msishangae na msishtuke, bado tunaendeleza gurudumu la ufugaji wa kuku na mambo mengine kuhusiana na maisha. Hawa ni wale Kuroiler wetu. Sasa ni Restuta Tadei TV, sio tena Testimony Kuku TV. Hawa jamaa hawana maji. Kwa hiyo kila ninakoenda wananifuata. Kila ninakoenda wananifuata. Ngoja nishike chombo. Umeona? Ngoja nishike hiki chombo chao. Umeona nimeshika hiki chombo chao hiki? Si. Unaona alivyojaa hapa kwangu kwenye miguu eh? Ni kwa sababu hawana maji, hawana chakula. Na sasa ndo tupo kufanya huduma kuwaandalia. Lakini wanaendelea vizuri, wote wako vizuri, wako na afya. Sasa hivi tunapambana sana na magonjwa ya mafua. Kuku wanashambuliwa sana na mafua ya kuku. Kwa hiyo uwe makini sana na ujitahidi kucheza na dawa zinazohusiana na magonjwa husika. Mimi nimetumia Ganadex, lakini pia nilitumia Todos Tidox. Sorry, kuna vumbi. Ona wapo kwenye miguu yangu hawa, wapo kwenye miguu yangu hawa. Sorry. Wamenisonga sana. Yaani ni kuna vumbi. Let me sit here first. Unaona bwana, hapa sasa mimi nimekaa chini. Humu ndani kuna vumbi hatari. Yaani wamenisonga vibaya mno. Umeona walivyonisonga hawa jamaa? Na mimi nimeamua nikae chini sasa, maana wananisonga mno. Unaniona hapa? This is Restuta Tadei TV. Tutakuwa tunaendelea na mambo yetu mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini tutakuwa tunaendelea na mambo mengine kuhusu maisha, experience mbalimbali tutakuwa tunashare pamoja. Sasa hivi nimesema kuna magonjwa ya mafua ya kuku sana sana sana. Kwa hiyo unatakiwa kubandika, kubandua dawa za mafua ya kuku. Kuna Tidox sijui, lakini kuna Ganadex zinafanya vizuri sana. Mimi ndio hizo natumia. Na unaona kuku wangu wanaenda vizuri kabisa. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment channel yetu.
Kumbuka saizi msimu wa kiangazi, mafua yanasumbua mno kwa kuku. Kwa hiyo wewe bandika bandua dawa, bandika bandua dawa. Nawapenda sana. Hawa ni broiler kama ambavyo mnawaona, yaani wamechachamaa hapa, hamna chakula, hamna maji, na ndo vinaandaliwa ili viletwe hapa. Kwa hiyo yani da wananing'ata mpaka kwenye vidole vya miguu aisee. Si unaona? Ona mguu wangu mimi huu hapa na wenyewe hao hapa. Hasa kucha zangu ni nyeupe, kwa hiyo wanadonoa, wanafikiri sijui ni chakula, sijui wanafikiri ni nini. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment channel yetu. Na ingia tu kuchukua. Unaomba nini vyombo vya maji? Haya, ngoja nijaribu kukusogezea hapa. Haya. Nataka nikwambie humu ni heka heka. Wananing'ata hadi vidole. Wananing'ata hadi vidole. Naweza kuona eh? Vyombo vyote vimeisha maji, kwa hiyo wanasumbua kwa sababu hakuna maji. Unapoingia hivi wanakung'ata, wanatafuna vidole. Nimesema kwamba mafua sasa hivi ya kuku ni mengi mno, kwa hiyo usichoke, unabadilisha dawa, unatumia dawa hizi, ukimaliza unawapumzisha siku mbili, hadi bado unabadilisha dawa nyingine. Kwa hiyo ujitahidi sana kupambana na mafua. Usipojitahidi kupambana na mafua, ndugu yangu, utapata hasara kubwa sana. Na kila siku ingia bandani, kagua banda lako vizuri sana, sikiliza hata wanavyopumua, utasikia wanakoroma. Wanaokoroma wote watoe ndani ya banda, ili kwamba banda lako libaki salama. Changamoto ya mafua ni kubwa mno, na hakuna dawa ambayo sema yani itatibu, wanasema virusi sijui nini, yani ni heka heka. Kwa hiyo ujitahidi sana kucheza na dawa mbalimbali kuhusiana na ufugaji katika kuku wako, ili kwamba usipate hasara. Mimi nawapenda sana, nimekuja tu kubadilisha vyombo hivi ili wapate maji, tuwawekee na chakula session ya jioni, ili kwamba mambo mengine yawe mazuri. Usisahau kusubscribe channel yetu, tumebadilisha jina, sio Testimony sasa hivi, Testimony ishafika mwisho, sasa ni Restuta Tadei TV. Karibu sana kwenye channel yetu, mambo mengine yaendelee. Nawapenda sana. I love you my people. Usisahau kusubscribe, subscribe.